Rich Mavoko asiwe kwenye albamu yako?
Okay. Ni swali zuri sana. Honestly, Rich ni familia yangu, brother kabisa. So nilijaribu kumcheki awe kwenye album yangu, lakini unajua sasa hivi ameingia kwenye label mpya, kuna taratibu mpya na vitu kama hivyo. Alafu ndo kwanza yeye pia wapo busy kwenye kufanya kazi zao na vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimefanya yeye ashindwe kuwa kwenye album yangu sio kwa sababu ya maelewano au sio kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu alikuwa busy kwenye kutengeneza video zake. Naona hapa katikati ameachia EP nini nini, so tulikuwa tunakosana kidogo kwa sababu nilikuwa busy pia na create vitu vyangu, lakini naye pia alikuwa busy na shoot videos na show zake alikuwa ameandaa, so tulikuwa tunakosana kwa sababu alikuwa busy kidogo. So yeah.
Labda mimi niulize kwa niaba ya AyoTV na Millard Ayo, ABBAH Music mwaka jana ilimtambulisha msanii na nakumbuka alifika tu wakati anafanya media tour, alifika AyoTV na akahojiwa. Sijasikia kwenye album kama yupo na kwa nini amekosekana. Kama yupo pia ni ngoma gani? Hivyo. Swali la pili labda ni issue ya hii album ambayo inaenda kuzinduliwa Mwanza. Tumesikia kuna activity moja tu ya kuangalia kipaji au kusaidia msanii na hivyo. Je, kwa wale wengine ambao watataka fursa hizo alafu wapo kule Mwanza watasaidikaje? Labda ambaye anatamani kufanya kazi na ABBA tu, yani atengeneze muziki na ABBA tu.
Naomba nijibu hilo swali la msanii kutoka ABBAH Music. Wasanii wote wa ABBAH Music wapo kwenye album. Nafikiri utakuwa unamzungumzia Baita Beast. Baita Beast yupo kwenye nyimbo tatu na zote ameua sana. Yeah.
Yeah, nalijibu swali la pili la watu ambao watapenda kufanya kazi na ABBA. Sisi kule tunaenda nadhani 2 days before. I think tomorrow sina tunaondoka. So na popote ambapo mimi natembea mobile studio niko nayo. Kwa hiyo kama tutapata nafasi ya kufanya kazi na mtu yeyote, tutafanya naye kazi na mtu yeyote kwa sababu the doors are open, najua. So it's just a matter of time. Kama utakuwa na muda wa kufanya kazi na mtu yeyote, tutafanya naye kazi mwenye kipaji, unajua. So yeah.
Swali lingine?
Bana, naitwa Jules. Kwanza shukrani sana bro, hongera sana kwa kitu kikubwa kama hiki. Bana, mimi swali langu lilikuwa moja tu. Kwa nini Mwanza imekuwa special sana kwenye kupeleka albamu yako hii? Isingekuwa Dar es Salaam au sehemu nyingine. Why Mwanza?
Swali zuri sana na swali la muhimu sana watu kujua. Kwa nini Mwanza? Unajua, honestly speaking, event nyingi kubwa kubwa tumezoea kuona zinafanyika hapa hapa nyumbani, yani I mean hapa hapa Dar es Salaam, nyingi nyingi nyingi. Tunasahau kwamba wapo wadau wengine wa muziki ambao wanapenda muziki na kusupport muziki 100% hawapatikani Dar, wako mikoa tofauti tofauti kama Mwanza. Mwanza is a big city, unajua. So kwa kulijua hilo na kwa kulizingatia hilo, tumeamua kwenda kufanya kule kwa sababu wana huu uhaba wa hizi event kubwa, unajua, ya yani vitu special special kama hichi. Unajua kama uzinduzi wa album ni kitu special. Si, hii sio show ya kusema kwamba okay tunafanya tour ya show tu fulani. Hii ni uzinduzi wa album. Kwa hiyo imagine wao and exclusivity iko kwao. Imagine kwa sababu tunajua wao wanasupport muziki sana na nadhani wana deserve kupata kitu kama hichi. Sio tu kila siku tunafanya hapa hapa Dar, hapa hapa Dar, nao pia wanataka vitu kama hivi. Hiyo moja. Mbili, mimi asili yangu ni Msukuma, asili yangu ni Mwanza. Sijakaa kule, sijakulia kule, lakini naheshimu kwamba Mwanza ni nyumbani na asili yangu ni Mwanza. Kwa kulitambua hilo, nimeamua kurudi nyumbani, najua. So yeah.
Mimi naitwa Kusambano natokea Bongo Trendy TV. Tumemwona Baita, lakini pia hapa Music kuna wasanii wawili Mkono wa kike anaitwa Fezi, nataka nifahamu yupo katika album na kwa nini leo hayupo katika uzinduzi wa album, katika press album.
Naomba nijibu hilo swali la Fezi. At the moment Fezi ni mwanafunzi wa chuo pale Uingereza. Yeah, kwa hiyo hayupo hapa sasa hivi kwa sababu ya COVID restrictions. Yupo kule nchi yao wamemhitaji, kwa hiyo yupo kule, lakini project ya Fezi itakuja one step at a time, wala msijali. Tulimintroduce tu mwaka jana kwa nyimbo moja kuwajulisha Tanzania kwamba tuna msanii mwingine, lakini yuko pembeni, project yake inaandaliwa, atakuja tu one step at a time.
Okay, story behind story ya nyuma kwamba wewe ABBAH na mdogo wako HANSTONE hamkuwa na maelewano mazuri, tunakumbuka vizuri, au sio? Lakini pia kwenye album tumeona dogo yupo. So far sasa hivi mmepatana, mko sawa au issue ikoje?
Hakuna ugomvi, hakuja kutokea ugomvi kabisa kabisa. Na he is my brother. We are all Tanzanian brothers and African brothers. Tuko hapo kwa sababu ya kusapotiana, kwa sababu ya kushow love to each other na vitu kama hivyo. So yupo kwenye album yangu as well. Yeah.
Atarudi kwenye utamuweka kwenye ABBAH Music labda?
Nadhani sio swali sahihi la kujibu sasa hivi, lakini he is our brothers, he is our brother na yeah, yupo kwenye album na ni mdogo wangu na nothing can change that.
Sawa, ni mdogo wako na huna mpango wa kumrudisha. Inasemekana anatarajiwa kusajiliwa kwenye lebo moja kubwa. Je, unafahamu lolote labda hilo au kuna taratibu ulifuata wakati unamshirikisha?
Nadhani sio sehemu sahihi ya kuongelea. ABBAH The Evolution ni album kubwa sana, unajua, na ina wasanii wakubwa kama yeye na wasanii ambao wanaashiria nyota kesho na kesho kutwa kuwaka. So yeah, ABBAH The Evolution iko kwa ajili ya ku lift up watu kama yeye. So yeah.
Okay, sawa. Labda kwa hapo kwenye kujibu, unajua sio issue za migogoro wala nini. Leo umesema unatambulisha video ya wimbo ambao umemshirikisha Jux. Kuna kipindi mlikuwa mkifanya kazi karibu sana na HANSCANA. Ameshiriki kwa namna gani kwenye hizi? Naye pia tulisikia kama kuna mkwaruzano HANSCANA pembeni kidogo, na aliyesababisha mikwaruzano kidogo amehusika Darasa fulani hivi. Je, hapo koje?
Unajua bana, maneno yapo na hayawezi kutokuwepo kwa sababu dunia bado ipo. So ili dunia iwe dunia, lazima kuwe na maneno kama hayo ya kusikika ambayo sio ya kweli, lazima kuwe na maneno ya kweli, lazima kuwe na vitu vingi vingi tofauti. So mimi na HANSCANA hatujawahi kabisa sio kugombana tu, hata kukorozana kwamba kuwa na misunderstanding ndogo ndogo, hatujawahi. He is my brother na mara nyingi nampigia simu kwa ushauri kwenye vitu, kushirikishana hapa na hapa, nashirikishana sana. So hatujawahi kuwa na ugomvi kabisa, sababu hii nasikia mara kadhaa sasa naulizwa, najaribu kufikiria kwa nini watu wameunga picture ambayo haijawahi kutokea. HANSCANA is my brother na hatujawahi kugombana kabisa kabisa, yeah.
Okay, hapo hapo album ina ngoma 16. Kwa nini ukaanza na ngoma ya Jux pamoja na wewe?
Swali zuri. Nimeanza hiyo nyimbo kwa sababu ni one of my favorite song kwanza, lakini Jux is my favorite artist as well, is my brother. Amekuwa ana mchango mkubwa sana kwenye hii album, kitu ambacho ukijui. Kwa nini Jux amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hii album? Sio tu kwa yeye kuimba, kwenye vitu vingi sana ambavyo pengine vingine siwezi kuviongea hapa, lakini wajua tu kwamba Jux amekuwa ni brother mwenye mchango mkubwa sana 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 sana. Lakini katika video zangu ambazo nisha shoot, hiyo ndio ilikuwa video ya kwanza ya mimi kushoot ya kuonyesha appreciation kwamba kwa vitu ambavyo tunafanyana as brothers na Jux, kuonyesha kwamba I really appreciate him kwa kwenye album yangu, lakini pia na vitu kama hivyo. So yeah. Lakini sorry, hapo hapo kwenye hii album kuna nyimbo nilisahau, nadhani nilipitisha macho. Inaitwa Amida, ni nyimbo ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz pia ipo kwenye album, so nilipita kidogo macho najua, so yeah.
Nataka kusikia maproducer ambao pia wamekutangulia, watu kama kina P Funk, wakina Machachari, hata pia mshikaji wako Mr. T, wameplay part gani kwenye album yako?
Unajua awe ni mabrother na watabaki kuwa brothers. So na kitu ambacho kijui sio wao tu peke yake, hata kuna baadhi ya maproducer ambao tuko kwenye industry, wale maproducer wa age yangu, wakina Kimambo, wakina S2 Keys, wakina nani, akina Moko, akina Mr. T-Touch, Nilijaribu kuwashirikisha kwa namna moja au nyingine kwamba sikiza, unasikiaje na vitu kama hivyo. So muziki huwezi kufanya peke yako mzee, unajua lazima u join force ili kuweza kupata kitu kikubwa. So hata wao pia kwa namna moja au nyingine kwenye ushauri wameshiriki, yeah. Kwa sababu lengo sio mimi ni kuwe au niende, lengo ni kukuza muziki wetu wa Tanzania uende duniani. So kama nasema nataka niupeleke mimi peke yangu and then naongelea kuhusu umoja, it doesn't make any sense. Kama naongea kitu kwa umoja kwamba sisi kama Tanzania tunapush muziki wetu wa bongo kufikia sehemu, na inabidi niwe mimi na timu ya watu ambao wote tunaweza tukawa na potential kupush hivyo vitu, yeah.
Sawa, hapo kwenye kuongezea mambo ya ushirikiano, ile linaenda likawa la kidaku, lakini kwa sababu uzuri uko hapa, hebu tujibie tu. Kwa producer wanadai pia kuna muda nyinyi kwa nyinyi kwenye maisha mnagongana, ndio maana kunakuwa mna ushirikiano. Kuna kipindi uliwahi kuonekana na mrembo ambaye aliwahi kutoka na S2Kizzy, alikuwa anadaiwa akitoka na S2Kizzy, Tueni.
Okay.
Sasa vipi ukaribu wako na Tueni ulikuwa ni kimahusiano ama ilikuwaje?
Okay.
Inaonekana kama ingeweza kuleta chokochoko kidogo.
Kiukweli kabisa nisije nikadanganya. Unajua kama nilivyokuambia, mimi niko hapa, mimi I'm very positive guy. Niko hapa kwa sababu ya kusapotiana tu kama brothers and sisters. Kuna mtu akisema anataka msaada kutoka kwangu na mimi naona 100% naweza nikatoa msaada kwa namna moja au nyingine, nafanya bila kufikiria mara mbili mbili. Huyo yeye ni pia ni msanii, kitu ambacho kijui. Na sijui kama nitakuwa sahihi kuliongelea hapa, lakini nilikuwa najaribu kufanya kazi yangu kama producer, tuna vitu na tulikuwa tunajaribu kuvifanya na vitu kama hivyo. So yeah, ni msanii tu, naona ana post picha yuko kwenye studio tofauti tofauti, kwa Kimambo, kwa wapi wapi, kwangu. So sisi tulikuwa na project na tumefanya project tayari, tumemaliza. Nadhani baada ya kufanya project tumemaliza, hujasikia kama tushawahi kuonana vipi, ni kwa sababu ya project tulionana na vitu kama hivyo, tumefanya project tumemaliza. I thank God, yeah.
Hamna lolote lilopita katikati.
Hapana, na ndio vile ambavyo najaribu kukwambia kwamba dunia ili iwe dunia ikamilike, lazima kuwe na maneno mengi ya uongo, ya ukweli na vitu kama hivyo, ili ikamilike kuwa dunia. So hauwezi kukataza maneno watu kuongea, hauwezi kukataza maneno watu kuongelea vile ambavyo wao wanajisikia kuongelea. So hakuna ukweli wowote. Yeye ni msanii, mimi ni producer, tulikuwa tunafanya kazi, tumemaliza project na vitu kama hivyo. Yeah.
Haikuleta shida kwenye mahusiano yako, relationship zako labda, na kama ipo hapa, kwa nini ameifanya private?
Amna, haikuleta matatizo. Matatizo yalitokea wapi kama ni swala ambalo linahusisha kazi, ni swala ambalo halina ukweli wowote ambao unaongelea hapa. So ni swala la kazi na mahusiano yangu yanajua kazi na yanaheshimu kazi. So yeah, katika misingi ya kikazi ilikuwa hiyo, yeah.
Hapa tumeona wasanii mbalimbali wakiwa wanaachia kazi zao, huwa kuna platforms unakuta tayari na kuwa hiyo album inakuwa exclusive katika hiyo platform. Sijui kwako iko vipi, album yako itapatikana kwenye platform ipi zaidi exclusive?
Sasa hivi tu hapo ukichukua simu yako ukiingia kwenye platform yoyote duniani, ukianza tunayo nyimbo ya Jux, hiyo Blessings ipo kwenye platform zote ambazo wao wanazijua zote.
Okay.
Ukiingia saizi hapo ukiandika Blessing kokote utamuona. Umeona bana. So yes, lakini pia hata album tayari nime hata jaribu kusambaza link ya kwa ajili ya kupreserve ikitoka album itapatikana kwenye platform zote duniani na vitu kama hivyo. So yeah.
Umeamua kufanya mabadiliko, ni kweli, lakini mziki wa Tanzania ni mpana sana na umejaribu kushirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini kuna waimbaji wa taarabu umewasahau kidogo. Ukiwa kama producer, una matarajio gani kwa wasanii wa taarabu? Kuna mama yetu Khadija Kopa, kuna Isha Mashauzi. Tungepata hiyo ladha kidogo, tungesikia raha sana. Unazungumziaje hilo?
Ni wazo zuri sana, ni idea nzuri sana.